Sasa Appy siku ya jana bana aliweza kulalamika kwamba mbona kama hawapewi credit wasanii wadogo.
Noma.
Yaani tunafanya kazi lakini hamshow up kwamba wewe mbona kama na sisi tulihusika humu ndani. Sasa Appy amekuja kulalamika kwamba ile nyimbo mpya ya Jux ambayo iliweza kutoka back in the days, lakini video yake iliachiwa jana pale YouTube, ameweza, nyimbo yenyewe inaitwa Sexy and Bad. Amesema kwamba aliweza kufanya cool kitu pale ndani lakini mbona hajasemwa kwamba na yeye alikuwepo mule. Ni kitu ambacho kimeweza kumkata sana. Kwa hiyo katika Insta story yake aliweza kusema kwamba mbona sisi wasanii wadogo hatupewi credit, akamtagi Jux na S2Kizzy ambao ni watengenezaji ngoma hiyo hapo. Akasema kwamba mbona mimi humu ndani sipo na sauti yangu ilitumika. Hawapewi credit wasanii wadogo.
Unajua bana baya, Appy bana, kwa hiyo engo ambayo Appy anaizungumzia issue nzima za wasanii wadogo kutopewa credit, of course kama huenda pia ikawa kweli ni tatizo ambalo lipo katika huu muziki wetu wa Bongo Flava. Mtu anaweza kawa ameshiriki katika njia moja au nyingine, ila michongo ikawa noma sana. Tumeona pia katika hili swala katika engo ya washikaji ambao pia ni writer, umeona bana, writer song sasa ni maana ambao pia basi credit kwa upande wao imekuwa ni kipengele sana. Wewe ambao wanavyojitokeza kublame vitu vyao, vitu vinakuwa ni vingi kinoma noma. Sasa nikizungumza kwa upande wa Appy, kitu ambacho nachokiona moja kwa moja, kwanza hii situation ya S2Kizzy, lakini pia sasa Jux kutoa credit kwa mshikaji wetu Appy ni kitu ambacho ni noma sana, na mimi nafikiri kwamba Appy ni kitu ambacho kimemtouch mpaka kaamua kuzungumza public. Ni kitu ambacho huenda basi kuna kitu alikitegemea, afu mwisho wa siku ndio imekuwa ndo vile.
Mimi Appy mwenyewe namuelewa kwa sababu gani? Ukizungumzia ngoma ya Sex and Bad ni collab fulani hivi ambayo imefanywa na mtu mkubwa Stony Boy. Ni collab ambayo ingekuwa ni collab ambayo ni kubwa sana. Kwa hiyo tulitegemea kwamba Appy kafanya kitu mule ndani, si ndio? Ukimtaja Appy atakuwa viral sana kwa sababu ni collab kubwa. Kwa hiyo mimi mfano ukimzungumzia Appy angetajwa mule, naamini kwenye mziki wake pia naye angepata nafasi ya kwenda.
Of course, huenda pia ndio kitu ambacho Appy kwa upande wake alichokuwa anakililia kupewa credit katika ngoma ya Jux na S2Kizzy akiwa kama producer na mshikaji wetu Stone humu ndani, au sabana. Mimi niseme kwamba kwa upande wa Appy ni situation ambayo mshikaji bana ndo kama vile kwamba kuona, yani alikuwa anataka ukuaji, yani growth. Umeona bana, kwa akiangalia kwamba collaboration kubwa, producer mkubwa, msanii mkubwa, yeye mwenyewe pia kaparticipate kiroho safi, kwa kwamba katika njia moja au nyingine jina lake wangelimention pale hivi, kuna kitu ambacho wangemuongezea kwa upande wake. Sasa kitu ambacho kingine nakitazama kwa upande wa Appy, sijajua kwamba huenda washatafutana labda mfano ile private kwanza instead ya kuja public moja kwa moja. Unajua sijaelewa hiyo engo imekaaje. Unajua kuna ile engo ambayo time fulani hivi mtu ukija vup, alafu kuna ngazi uko umezuruka. Huenda pia ikawa ni haki yako alafu kwamba ukakosa.
Yeah man.
Ushajuaga zile?
Nakuelewa.
Sasa sijaelewa kwa upande wa Appy kwamba mazungumzo yalishakuwepo previously kabla hajasogea washikaji katika engo nzima ya online, nazungumzia katika mitandao ya kijamii, au washaka labda kumtafuta S2Kizzy au kumtafuta Jux bana, kuni aje, mbona nimeshiriki nini, afu hizi mambo hazijakaa proper, sione credit, michongo imekuwa namna gani vipi? Ile swala sijaelewa moja kwa moja, ila kama ile swala limefanyika alafu pia bado maelekezo pia akawa so namna fulani hivi, so ya kinifu kichugachuga tunasema, niseme kwamba wana bana itakuwa hawajafanya poa kwa lady wetu. Nimeona pia Appy katika hilo swala pia, hiyo poster alikuwa anazungumza kwamba kwa upande wa sisi kwa wao lady ambao wanakuwa katika huo muziki wao nini, kwa kingekuwa ni kitu kikubwa.
Yeah, kwa sababu ukizungumzia muziki wa Bongo Flava na wanawake wachache sana ambao wanaimba, wanakuwa ni artist vitu kama hivyo hapo. Lakini pia naamini mchongo utaisha. Kwa sababu ukizungumzia Jux ni msanii mkubwa sana. Ukimzungumzia S2Kizzy ni mzalishaji muziki mkubwa sana. Kwa hiyo hawatoweza kumwacha hivi.